Kwa majina naitwa Mueni, nilikuwa stage mahali nafanyanga kazi na nikikaa hapo hapo nikasikia mgurumo, kwenda kufika nikapata ni mchanga, watu wamefunikiwa hapo ndani. Sawa, wakatolewa, mmoja akatolewa akiwa hai akapelekwa hospitali, lakini wengine wakaa hapo kwa hapo. Saa mimi nikatoka, huyo mmoja amefariki akiwa hospitali na wengine wamekufa wakiwa hapo kwa hiyo mchanga tu. Saa kaa kifamilia tumeketi, tukasema hiyo kuchimba mchanga ikomeshwe. Tukachukua hatua ya kwenda kwa sub chief, lakini bado hata wa sasa hakuna hatua yoyote imechukuliwa.
Huyo bro wangu, huyo ni kijana yangu amefariki. Alichukuliwa hapa akapelekwa hospitali akiwa hai. Akifika huko akakufa. Kwa hivyo mimi nimesikia vibaya sana kwa sababu huyo ni mtoto wangu na kwao ni yeye alikuwa amebaki. Baba yake alifariki na hakuna mtu mwingine katika hiyo nyumba.